Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John, na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya kumtafuta Mungu. Kusoma kitabu cha Joel sura ya 2 mstari wa 12 hadi 13, anakuambia hivi kwamba lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugaili mabaya. Inawezekana kwenye safari yako ya maisha umekuwa ni mtu ambaye umetenda mabaya sana, lakini leo nataka nikwambie kwamba Mungu anachokihitaji leo, rarua moyo wako, si mavazi yako. Anza kuomboleza, anza kulia, anza kufunga, mrudie yeye na mwambie Mungu, naomba unisamehe. Unaposema Mungu naomba unisamehe, Yesu naomba unisamehe, yeye anakuambia ni mwenye neema, anakuneemesha, anakuhurumia, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Lakini yote kwa yote anagaili mabaya ambayo anakuwa ameyalenga kwenye maisha yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, pale unapokuwa umekosea na umefanya dhambi, Mungu anakuwa amekasirika na anakuwa anahitaji atume mabaya juu ya maisha yako. Lakini unapoomba rehema, ukajinyenyekeza, ukamrudia, anachokifanya ni kuacha hasira juu yako, kukusamehe na kukurehemu. Leo nataka usije ukafikia hatua kwenye maisha yako unapokuwa umepitia dhambi ukahisi kwamba Mungu akuacha, basi ukaamua uishi maisha ya dhambi. Hapana. Unapokuwa umekosea, kila mwanadamu anakosea na hakuna mtu ambaye hajawahi kutenda dhambi. Unachotakiwa ni kumrejelea yeye, kumwomba rehema, kumwomba msamaha na kuwa tayari kuacha dhambi. Na kupa hakika Mungu wa mbinguni atakusaidia, atakuponya, atakuokoa, atakusamehe na utakuwa kiumbe kipya. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.